Msanii ambaye aliintroduciwa na Godzilla kwenye kipindi cha XXL, na nafikiri ndio ilikuwa interview yake ya mwisho, na tupo naye hapa.
Naitwa Jason Wandiba. Ni mmoja kati ya wasanii wake. Tuko wengi lakini kuna baadhi ambao walitambulisha, wengine walikuwa mbele lakini hawakupata nafasi kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Last time nilikuwa XXL na Mjamaika, naenda kuplay guitar, kuna alinitambulisha as an artist. Mimi nafanya kazi miko Salasala hospitali. Tangu juzi alikuwa anaumwa Godzilla. Sababu kuna siku ilibidi tukafanye, kuna video ya binti moja msanii anaitwa Miss Bella. Sasa namtafuta hapatikani, ila baadaye narudi napishana yeye akiwa na mama, wakiwa wanakuja hospitali. Mama akaniambia hali yake sio nzuri. Sasa nikaonana naye hospitali, na mimi nilikuwa natoka shift actually. Mama akaniambia mpime kwanza malaria kabla hujatoka, kwa sababu mtu akaribu kumpima anakuwa ana imani zaidi, kwa sababu ni kama ndugu, tulikuwa tunaishi naye kama ndugu. Nikamcheki akawa na malaria 4. Kwa hiyo tukapiga piga story, hali yake haikuwa mbaya sana. Basi tukaondoka na mimi nikawa na program zingine. Kesho yake nafika, I mean one day after, nafika na pia nakuta sasa ndio yuko hoi, hata kuongea na kuwa anaongea kwa shida. Nikachukua faili lake kuangalia, nikakuta kwamba sukari yake ilizidi, ilikuwa 24.7, which ambayo ni kubwa sana. Ila one day before alikuwa na 18 na pressure yake ilikuwa 90/70. Maana pressure ilishuka na sukari ilipanda. Kwa hiyo matatizo ya tumbo yalikuwa yanamsumbua zaidi.
Ulipata nafasi ya kumpima kwa mara ya mwisho kabisa alipokuwa amelazwa Miko, si ndio? Ulimshauri nini?
Ushauri ambao sikupata nafasi kumpa mwingi kwa sababu asilimia kubwa mshauri alipewa na daktari ambaye alimwattend. Aliambia tu kwamba kutokana na hii sukari, vinywaji vilevi, alcohol asitumie kabisa, au atumie maji, maziwa na chakula, diet nzuri. Na alikubaliana na hilo. Sasa ndio kwa hiyo sasa alikuwa anashindwa kula kwa sababu ya ile hali ya kuumwa. Kwa kile atakachokula anatapika for 3 days yani. Kwa matatizo makubwa ambayo alipimwa pale, vingi vilipimwa, lakini iliyogundulika tatizo ndio ilikuwa pressure ilipanda, pressure ilishuka na sukari ilipanda na malaria ambayo alikuwa nayo. Sasa isingeweza aanze dozi bila kupata chakula. Kwa hiyo ikafika muda kama saa 4 ambapo mimi nimeingia shift ya usiku tena ni siku nyingine, akarudi nyumbani. Aliinuka, alikaa japokuwa bado alikaa kwa shida. Akaondoka na mjomba wake, mtoto wa dada yake mpaka nyumbani. Kinachofuata baada hapo, Miss Bella akanipiga simu around saa 9. Nikapokea, nikamwambia Bella nini tatizo? Akaniambia mambo hayako poa. Nikamwambia what happened? Akaniambia Zila kafariki.